Mtu mmoja amefariki huku wengine 37 wakiendelea kupokea matibabu baada ya kuugua ugonjwa wa kipindupindu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sindo katika kaunti ya Homa Bay. Kadhalika ni kwamba kumeripotiwa visa 8 kwa ugonjwa katika kaunti ya Kiambu. Helen Aura anatufungulia taarifa za NTV Wikendi.
Visa vya kipindupindu nchini vinaendelea kuongezeka na hivi leo kaunti ya Homa Bay imetangaza kifo cha mtu mmoja kutokana na ugonjwa huo, huku waathiriwa wakiendelea kulazwa katika hospitali ya Sindo.
We have not contained the infection. It's still seemingly spreading, but we have put in place measures to curb further spread. So that today we had 37 cases. We are still receiving more patients.
Ugonjwa huo unasemekana kuripotiwa tarehe 12 mwezi wa Mei baada ya watu kadhaa kuanza kuonyesha dalili za kipindupindu.
It started from a place called Wadianga Beach. That's where we started. That's where we got the first cases from. Unfortunately, it has spread now beyond that, so we are getting patients from neighboring areas.
Baadhi ya visa hivyo vinatoka maeneo mbalimbali yakiwemo kijiji cha Sindo ambapo visa 18 viliripotiwa, ufuo wa Wadianga visa 12, Nyagwethe visa 3, Kaloko kisa kimoja, Nyamosi kisa kimoja na eneo la Mang'ang'a kisa kimoja.
Generally, watery diarrhea, vomiting, but we are receiving patients with ranging between mild to severe dehydration because of the diarrhea and vomiting, fevers and so on and so forth. So generally just the symptoms of cholera.
Okay.
So we have so far, unfortunately lost one patient.
Kaunti ya Homa Bay imesema inaendelea na juhudi za uhamasisho wa wakazi kama vile kusimamisha uchuuzi wa rejareja mitaani na kuhimiza uangalifu wa chakula pamoja na utumizi wa maji masafi. Katika kaunti ya Kiambu, watu 8 kutoka eneo la Juja wamelazwa katika hospitali ya Gatundu Level 5 na Ruiru Level 4 baada ya kuugua kipindupindu. Wakazi wanasema wengi walianza kuugua baada ya kunywa maji machafu. Inaripotiwa kuwa maji taka yalichanganyika na maji masafi baada ya mfereji wa maji masafi kutobolewa na mwanakandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi na urekebishaji mtaro wa maji taka.
Ndio hii ugonjwa ya kolera isienee, tunawe mikono, tuoshe chakula vizuri, tukae kwa hali ya juu ya usafi na kuchemsha maji.
Hali hiyo iliripotiwa kwenye kaunti ya Kirinyaga jana baada ya watu 7 kuugua ugonjwa huo wa kipindupindu. Helen Aura.